Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Dalili za madonda ya tumbo, amradhu batniya, maradhi ya ulcers. Ukiwa na dalili hizi basi nikusaidie ujue wewe ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo na pengine ulikuwa hata hujui. Dalili ya kwanza, kula na kutokushiba. Tumbo tu linajaa lakini huhisi kushiba. Dalili ya pili, kusikia njaa sana kupitiliza, yani ukiumwa njaa, yani unajihisi mwenda azimu mpaka usema mtaniua, nipeni chakula. Mtu mwenye vidonda vya tumbo hastahamili njaa, inauma sana. Dalili ya tatu, kucheua, kutoa mbowe, gesi mara kwa mara. Dalili ya nne, kiungulia kikali. Kuna baadhi ya vitu ukivila kiungulia kinakuchoma sana. Hii ni athari na hii ni alama ya vidonda vya tumbo. Dalili namba 5, kuumwa kiuno pamoja na mgongo, mara nyingine na kifua kikabana. Dalili namba 6 ambao huijui, hasira. Waweza ukawa na hasira jambo dogo, kumbe ni vidonda vya tumbo. Dalili nambari 7, ukila baadhi ya vitu tumbo likauma sana, ukala kama pilipili, ukama kama maharage, ukitumia nanasi ulali hizo gesi zake, hivi vidonda vya tumbo. Lakini dalili namba 8, ukilala chali usiku unapaliwa vibaya mno, koko, acid ile inapanda. Lakini pia dalili nambari 9, kupata ugonjwa wa bawasiri. Ugonjwa wa bawasiri ukijisaidia ukapata damu au ikawa nyama inakutoka na maumivu, hii pia inasababishwa na madonda ya tumbo. Lakini pia dalili namba 10, pia kuwa na harufu mbaya ya kinywa. Mara nyingine kinywa kinakuwa na harufu mbaya kutokamana na gesi inayotoka tumboni kwa sababu ya vidonda hivi vya tumbo. Dalili nambari 11, mara nyingine kutapika au kuharisha damu. Ukiona hali hizi pia ni katika alama ya madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo vina alama nyingi sana, ukizitaja huwezi ukazimaliza. Kwa hiyo vidonda ni ugonjwa mkubwa, si ugonjwa mdogo, kwa sababu vidonda vinaweza vikasababisha wewe mkono au bega likawa linauma na kila saa ukadai ukandwe mpaka unahisi sijui nitakapooza, kumbe ni madonda tu ya tumbo haya. Madonda ya tumbo yana shida sana. Waweza ukasema nina tatizo la moyo, kumbe ni vidonda vya tumbo tu, gesi imezidi. Lakini pia mtu anaweza akawa na kichwa kikali kinamuuma, yani kichwa kisichosikia dawa na watu washatibu mpaka, kumbe ni gesi kubwa inatoka katika tumbo inaingiza katika mishipa ya kichwa. Basi pia vile vile vidonda vya tumbo vinasababisha. Kuna baadhi ya mimea ukiitumia, miongoni mwayo baadhi ya matunda kama avocado, maparachichi ukiyasaga ukachanganya na mwegea, mti wa mwegea, ukaweka na jinja ndani yake na mdarasini kidogo na alkasusi kidogo kidogo, umeona? Basi vitu hivi vikitumika kwa usahihi wake na formula yake vinaweza vikawa ni msaada mkubwa sana kwa maradhi ya madonda ya tumbo. Madawa haya tunayo sisi. Kuna dawa ni nzuri inaitwa Mradhu Batnia. Dawa hii inaondosha vimelea vyote vya tumbo. Kuna yule mdudu Helicobacter yule, lakini ukiacha yule kuna yule Ananitoka hivi sasa jina lake. Alimuradi tu kimelea chochote cha tumbo kinaondoshwa na huyu. Mwingine anasema nimepimwa na michubuko tu, hata ile michubuko inasaidia. Lakini mwingine na gesi kali, basi pia inaondosha gesi. Dawa hii itakusaidia sana. Matumizi yake dawa hii, basi unachukua uji. Uji ndio mzuri kunywa dawa kwa sababu haibaki ile dawa. Ukachukua kikombe, kijiko cha chakula haswa, ukameza kutwa mara tatu. Utatushukuru kwa sababu tutakuwa tumekusaidia. Namna hii dawa inavyosaidia mtu na ile gharama yake ilivyokuwa ndogo, utaamini kweli ni kukusaidia. Katika dawa ambazo hata kama mfano nitasema nizidishe bei yake, haitokuwa na lawama dawa hii. Hii dawa hii hata ikiongezwa bei yake mtu atachukua tu. So ni dawa njema, ni dawa nzuri sana. Na kupitia hilo pia tunatarajia kupata ujira kwa sababu tunasaidia watu, tunasaidia watu hata kama wanatupa sadaka zao, lakini msaada upo kwa sababu mtu anapoa kabisa. Hatuna wa kutusemea, lakini ilikuwa hao wagonjwa ndo waseme wenyewe. Na pia wanaweza akasema yeyote aliyotumia dawa hii inaitwa Amradhu Batnia, anaweza akasema hata pengine kwenye komenti yake kwamba alivyoitumia hii alikuwaje. Dawa nzuri, uzuri wake mpaka nikaibebea pacha yake, lakini pacha yake ni dawa ya moyo inaitwa Qalbun Marid. Hii nayo pressure zile zilizopanda, moyo uwe mkubwa, moyo ule uliojaa mafuta, inasaidia pia mambo ya moyo kwa kiasi cha hali ya juu kabisa, inasaidia. Kwa hiyo pia vile vile zote hizi ni dawa za asili, lakini pia ndani yake zina athari. Hii ina dawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja iko ndani, na hii pia inayo dawa, sio ina dawa, inazo dawa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja. Mfano dawa ya habat sauda, dawa ya habat sauda umuhimu, as-saum, kitunguu saumu umuhimu, na dawa zingine nyingi ambazo zimechanganywa kitaalamu. Kwa hiyo shimeni inshallah katika kusaidiana wote, nyie mkichukua mnanisaidia, na nyie pia mkitumia zinakusaidieni, na maisha yanaenda kwa staili hiyo. Maisha tunapeleka kwa mfumo huo, lazima tusaidiane vile ambavyo tunaweza. Na la kumalizia sasa, si makosa pia, si makosa wala haikatazwi, antabtaghu fadlan min Allah, mkafanya biashara sawa, mkatafuta fadhla. Hakuna ibada tukufu kama ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala asema mkishamaliza hizo ibada za hija, si vibaya kuangalia na mambo mengine ya kikazi ya kidunia pia, mkatafuta riziki. Manake kuna watu wengine ufahamu mbovu tu, ufahamu mbovu. Unaona ile dawa kaisifia afu anaiuza. Sasa si ndio tupo duniani tubadilishane. Mimi nakupa dawa, wewe unanipa hela, mimi hela natumia na wewe unapona. Ukipona unaenda kwa kazi yako, na mimi ile pesa nikipata nafanyia mambo yangu. Sasa kwani mfikiri nyinyi hapa tuko akhera hapa? Nani yupo akhera hapa? Ndio maana tunakuwa maskini hivi hivi. Huu uvivu wa kujishughulisha. Mimi binafsi mfano naumwa, sinaumwa, alafu nikaona mtu si Muislamu lakini atanitibu, mimi kumpa ile pesa sitaona tabu kama ninayo. Ninachotaka mimi uzima, afya yangu ni muhimu kuliko. Ningekuwa najua ningejitibu mwenyewe. Sasa taaluma anayo yeye. Bali nitamshukuru Mungu kumleta mtu kama huyo. Wewe huoni hata katika mashirika, katika serikali wanashukuru, bwana tumempata mtaalamu fulani. Wataalamu waenda kuchukuliwa mpaka nje. Wataalamu waenda kuchukuliwa mpaka nje. Kwa hiyo si lazima kutafuta majina mengi, sijui dawa za suna. Dawa zipo kila nchi na watu wasaidike, na miti ni mambo makubwa ndani yake. Watu wako mbele wanahangaikia. Kwa hiyo pia vile vile si vibaya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri sana na inapendeza na inavutia Kamera kama hizi zimetoka Ijumaa, zimeenda kumchukua Sheikh Othman Michael akitoa hutuba ya Ijumaa akizungumzia fadhila za saumu ya Ashura. Alafu kamera hizi hizi zikaja kurudia tena zikamchukua Sheikh Othman Michael pia, jamii ikamjua anafanya nini, ana fani gani ambayo inaweza ikafaa jamii. Huwezi ukafaa tu kwamba dini tu dini tu, bwana. Lakini pia vile vile ukumbushwe, usijikute uko sehemu nzuri pia ukaharibu na sehemu za wengine. Kila mmoja Allah atajalia atatumika kivyake katika dunia. Kila mmoja ana nafasi yake. Usije ukawa tena we kazi yako ni kuendesha gari Sheikh Abdallah, ukawa unasema hizi dawa hazifai tena haziko, utakuwa unakosea, utakuwa wa peke yako sasa wewe. Utakuwa ni mtu ambaye huangalii na islahi ya wengine. Dini haiendi hivyo. Mtu alokuwa ndani ya dini itakiwa afanye maisha, alokuwa nje ya dini pia afanye maisha. Hakutaki mtu akae hivi hivi, kwa sababu hichi kitendo chenyewe cha kutarazaki, kuhangaika ni ibada au sio ibada jamani? Hapa tupo kwenye ibada au hatupo katika ibada? Hadithi tele, aya tele bwana, si ndio kuhangaika kwenyewe? Watu watafurahia wakiona mnaombaomba. Kaja Sheikh Osmani kanipiga mzinga bwana, hana hata buku la nauli. Hapo ndo mtu anafurahi. Inshallah, kwa sababu tumeielewa dini vile ilivyotaka tuielewe, hatutofikia huko na hatutodhalilika. Na hakuna hata kafiri atatutambia kwa dunia yake. Sisi dunia tutaipata na tutaikanyaga na tutaitumia, tutaitafuta akhera. Inshallah, chukua namba hizi hapa. Si unaona watu wanakuja hao, wanakuja kutaraza kuomba afya. Wanakuja kuomba afya. Na wakitoka amefurahi. Sasa mpata uzima. Mpata uzima. Maendeleo jamaa, kikubwa zaidi kuombeana dua wote kina Sheikh Nasoro hapa tumekusanyika. Sababu kuna kitu shekhe anacho kinatusaidia wote. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu azidi Allah kumpa maarifa zaidi afike mbali zaidi. Sisi tunataka dunia itujue. Sisi matabibu wa kisuna, dunia itujue hivyo. Mmefahamu vizuri jamani? Na wale watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia wanafanya tiba hizi za kisuna wafanye sana. Hakuna kurudi nyuma. Danganywa sasa. Danganywa uone. Danganywa uone. Haya. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Na sisi tunachoshukuru zaidi pamoja ndio hivyo, lakini tumejikuta kazi zetu pia hazitutoi katika dini. Mimi zamani nilimuomba Allah, kaambia nijalie basi mimi kuniruzuku nsiwe mbali na dini. Wafikiri watu wanapenda, kuna watu wanampenda Mungu, lakini huo muda wa Ijumaa yenyewe hajapata shekha wangu. Yaani akija kuswali Ijumaa imekula kwake. Jamani, ndivyo sivyo? Yaani wewe ukijikuta tonge lako linapatikana humo humo msikitini, shukuru Mungu. Anayekuambia wewe umeleta dunia msikitini, mwambie nenda zako wewe, umechelewa wewe. Wewe umechelewa, nenda na 50 zako, wewe niache bwana. Wewe niache. Wewe ukiona umeajiriwa msikitini kujenga misikiti, shukuru. Wala mtu asikwambie, yani wewe unajenga misikiti unataka hela. Ambia wewe vipi? Hajengeni wenyewe sasa. Aje imamu na muadhini wajenge. Kama hawajajenga gofu sasa hivi likadondokea watu likawaua watu. Lazima mtaalamu. Lazima mtaalamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ni raha sana na hali ya maisha ndio hivyo. Chukua namba hizi hapa insha Allah. Hizi namba hizi tupigie upate kwa matatizo ya moyo, lakini pia matatizo ya madonda ya tumbo na matatizo mengine pia inshallah. Na matatizo mengine tupigie. Na matatizo mengine tupigie. Turudini kwenye dawa za kiasili. Wakati unachukua namba ni kutoeni hofu. Jamani, hizi dawa si za Kiislamu kwamba sio kwa Muislamu haruhusiwi kutumia. Hizi ni dawa za binadamu wote. Bahati nzuri Uislamu wetu hauna uchoyo. Kwa hiyo hata wewe Budha, Mkatoliki, Mlutherani, Muanglikana, Mlokole, tumia hii dawa ikusaidie bwana. Tumia hii dawa ikusaidie. Alokuambia anauziwa Muislamu peke yake nani? Maana watu wapo. She.
Naruhusiwa hii dawa na sisi. Wewe unaumwa bwana, itakuwa maajabu makubwa. Wewe Mungu mwenyewe hajabagua. Mungu si ndo katumba wote? Kuna shekhe kaumba watu, na watu wangekuwa naumba watu tungeipata, wallahi tungeipata. Hatuna urahimu sisi, lakini Mungu watu wote ni wake. Mungu kaumba vile unavyoviona vibaya kaviumba yeye. Mungu kaumba mpaka jini, huyo shetani na ushetani wake kaumbwa na Mungu, na bado anaishi kwa rehema yake Allah. Yaani iko huruma ya Allah juu ya Ibilisi, ndio maana mpaka leo anapumua. Ni kiumbe chake, umetengeneza wewe, nchake. Na ndio maana la taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, usiue nafsi ambayo Mungu kakataza, hii haiuawi. Na zile zilizoruhusiwa kwa dharura, pengine zikaleta madhara, nyoka kakujia vibaya anga zako, pale hulaumiwi kwamba kwani umemuua huyu nyoka. Lakini hata kuua kwenyewe lazima uwe kistaarabu, sio kama umetengeneza wewe. Sasa kuna binadamu wanahukumiana hatari. Hii dunia watakaoishi peke yao ndio tabia gani sasa? Sio na roho hizo. Mungu kaumba majini, Mungu kaumba malaika, Mungu kaumba wadudu, mende na vyote viumbe vyake, na anavipa chai ya asubuhi na jioni, anaviruzuku. Yaani Mungu hakuna hata kiumbe kimoja anaghafilika nacho akijala, hiyo hakuna. Mipango tu isikae sawa, lakini Mungu kashapangilia. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka bajeti kamili ya jini ya chakula chake, maisha yake. Kamwekea mpaka mambo yake ya starehe Allah. Yaani Allah anamstarehesha nyoka, anamstarehesha mamba. Yule mamba unaona mamba jishenzi hili, yule simba mkatili, Allah kamwekea matamanio yake na lazima amtimizie, na mpaka anamshukuru Mola wake. Mwanga yule akifanikiwa pia humshukuru Mungu, asante Mungu, nimeweza. Mungu ni wa wote. Kwa hiyo viumbe wa Mungu usipende kuchukua hatua sana kuvihukumu kupitiliza Mungu mwenyewe. We nani? Siku hizo malaika walisema, Mungu hawa binadamu bora uue tu wote. Akasema mngewaumba nyinyi pia msingesema hivyo. Mtu nchake hakuwa na uchungu nacho. Siseme mengi saa hizi, maana haya tukomee hapo tu. Sisi tupo nchi ya Tanzania. Wallahu waliyus tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.